Alright, jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Jana tulikuwa na neno na Mungu akatuwezesha, kuna watu wakaokoka, na nashukuru Mungu, ni jambo ambalo Mungu aliweka moyoni mwangu kwa wakati kama huu. Na kumbuka basi, nikumbushe ni nyakati za mwisho, kwa hivyo tumuishie Kristo tukijua kwamba ni nyakati za mwisho. Na ruhusu kwa ajili ya muda wetu tuende moja kwa moja kwa kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu leo. Fungua pamoja nami kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel, sura yake ikiwa ni ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 6. First Samuel chapter 30 verse 1 up to verse 6. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, karibu tena zaidi tupate nenda kwa pamoja. Na chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo kabla tusome pale unapoendelea kufungua chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, na weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo basi kwa leo basi chini ya video hii of course kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell, kuna alama ya kengele hapa chini, then weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Karibu tuenende pale kwa pamoja. Mie ni VMM. Naam. Na kwa ile ambayo ilikuwa na tu, channel hii inaitwa Victor Mandala, kwa hivyo YouTube channel hapa. Naam. Samueli wa kwanza sura 30 mstari wa kwanza hadi wa 6, maandiko yanasema vipi? Siku ya tatu baadaye Daudi na watu wake wakarudi Siklagi. Waamaleki walikuwa wamekwisha shambulia Negebu pamoja na mji wa Siklagi na kuteza kwa moto. Walikuwa wameteka wanawake na watu wote waliokuwa mjini, wakubwa kwa wadogo, hao waliowateka waliondoka nao wakiwa hai bila ya kumuua mtu yeyote. Daudi na watu wake walipofika mjini, waliukuta mji umeteketezwa na wanawake na watoto wao wa kiume na wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wake walipoangua kilio, wakalia hadi walipoishiwa na nguvu, wakalia mpaka nguvu zikaisha. Mstari wa 5. Wake wawili wa Daudi, Ahinoamu kutoka Yezreel na Abigaili mjane wa Nabali, nao pia walikuwa wamechukuliwa mateka. Mstari wa 6. Sasa Daudi alikuwa katika matatizo makubwa kwa kuwa watu wake walikuwa na uchungu rohoni mwao kwa kupoteza watoto wao, hivyo wakawa wanamtishia kumpiga mawe, lakini Daudi alijipa moyo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wake. Mwenyezi Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi sawia na makusudi yako. Napungua Bwana, Roho Mtakatifu zidi kuongezeka. Nitumie kama chombo tu ili kunena nasi sote, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam. Napoangalia katika andiko hili, tunapozidi pale kwa pamoja, ni kwamba ni wakati Daudi wametoka wameenda vitani, ameongoza kikundi chake, kikosi chake, wameenda vitani. Na wakiwa kule nyuma yao wakavamiwa. Na walipovamiwa, wale ambao waliovamia walienda wakachukua watu, wakateka familia zao, watoto na wake zao, wakawateka nyara. Na baada ya kuwateka nyara, kuwachukua kama mateka, wakachoma eneo lao. Kwa hivyo kwa njia moja wamepoteza kila kitu, kimechomwa. Na kwa upande mwingine watu wao wote wametekwa nyara, wameenda. Kwa hivyo ukikuja, imagine mmetoka vitani, alafu mnakuja mnapata nyumbani hakuna. Ni kama, na pia tu mfano, ushaitoka ukatoka ukaenda kanisani, ama umeenda shughuli, umeenda kazi za sulubu, kumbe uliacha tap ikiwa on. Alafu ukitoka kule ukifika kwa nyumba unapata kumbe maji ilikuja mchana, juu maji ilikuwa imepotea, ikakuja umepata imejaa kwa nyumba. Unafika hivi kwanza unashindwa utaanzia wapi, unapumua, umefika usiku, wewe umejiandaa unasema acha niende tu nipike sapa nikule nilale, alafu unapata. So hiyo wachana hiyo ni maji. Sasa nasema kuhusu wale ambao wametoka vitani wamechoka, alafu akikuja akifika ndio rest, wanapata hakuna mahali pa kurest na hakuna watu wao wa kuwapokea, so mko peke yenu. Wakalia, Biblia inasema kwamba wakalia mpaka wakaisha nguvu. Yaani mmelia, mmeshindwa, mtafanya nini mpaka wakaisha nguvu. Na baada ya kuisha nguvu, mstari wa 6 twampata basi baada wameisha nguvu, hata Daudi watu pia wamechukuliwa, si kwamba ako better. Alafu to make matters worse, kugonga kabisa katika uchungu. Daudi anafika pale, wanapata kwamba watu wake wenye anaenda nao, watu ambao basi yeye amewaongoza, watu ambao wanamwamini na wanaaminiana, watu ambao wamesaidiana kwa moja au nyingine, wamefika mahali wanataka kumpiga mawe. Kisa na maana wamemwekea lawama. Daudi alikosa wapi?
Nini alikosea ndiposa basi hawa wanamchukia kiasi kwamba wanataka kumpiga mawe? Alikosea nini? Nini alifanya ambacho ni kibaya? Hamna. Hamna ambacho amekosea, lakini wanataka wampige mawe, wanataka wamwangamize, wanataka wamuue. Napoangalia pale, naangalia mtu ambaye amewekewa lawama kwamba false accusations. Wengine wanafika pale wanasema ni wewe, wewe ndio hukutuongoza vizuri, wewe ndio hukujua, wewe. So wanamuaccuse in every way. Unajua wakati mtu amekasirika, wakati mtu ameudhika, wakati mtu amechoka, wakati mtu amelia, amefika mwisho, anaweza akasema chochote. So wakafika mahali wakasema chochote, wakamuaccuse, wakamwekea makosa. Daudi alishindwa hata vile atajitetea. Biblia inasema katika mstari wa 6 kwamba akajipa moyo na kujitia nguvu katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu aliona hana tumaini lingine. Na asubuhi leo nahisi kuzungumza mtu ambaye umewekewa lawama, mtu ambaye umewekewa false accusation, umekuwa accused bure. Umefika mahala ambapo, ushaifika mahala ambapo mzee wako amefika mahali amesema kitu kukuhusu na naamini hivyo, ameambiwa neno kukuhusu na ameamini na hataki kusikia. Ushaifika mpaka unajaribu kumweleza ukweli, haelewi, anasema hapana, hiyo ni kujitetea. Yaani unashindwa. Uko pale kazini, kuna maneno umewekelewa mpaka unashindwa kabisa, huyu ni mimi, wanasema kunihusu mimi ama mtu mwingine. Yaani wamesema, watu wamepanga maneno njama, alafu wameongea, wameeleza maneno hayo mpaka inakaa ni kweli, mpaka kuna hata shahidi wa kusema ni, na sasa hizi unajua si kweli. You know, I remember kuna mtu mmoja kitambo nishaiwajuza hapa ambaye alienda akaniaccuse kwa mkutano, akasema kitu ambacho sifanyi. Akaniaccuse mbele ya bosses wote. Nikashindwa huyu, nikashindwa kujitetea, nilisomewa. Na sasa hizo mpaka naambia Mungu, Mungu ajue ukweli. Few days later that person was suspended. Not because of the same thing, alifanya makosa mengine. Na ni kwa sababu Mungu aliangalia akanitetea. Angalia mtu ambaye umefika mahali Mungu akapate kutetea. Naongea na mtu ambaye uko falsely accused. Kwa vitu ambavyo vimesemekana umefanya, wamesema umeiba pesa kwa kampuni, wamefika mahali wamesema una kesi fulani, umeiba shamba, umepelekwa mpaka kotini. Kuna wengine wamepelekwa kotini kwa kesi ambayo hukufanya. Naomba Mungu ambaye alinitetea wakati ule akapate kutetea. Mungu akuonekanie, mpendwa msikilizaji. Mungu ambaye alimtia nguvu Daudi, akamtia moyo Daudi wakati Daudi alikuwa accused wrongly, alikuwa anasema maneno ambayo anajua si kweli. You know, there are things ambazo anajua hii si kweli. Umewekea makosa ambayo si yako, unajua kwamba si kweli, na wamekuwekelea mpaka inakaa ni kweli. Ni ombi langu kwamba Mungu akapate kukivindicate, akapate kuondolea hayo makosa. Naongea na ambaye you've been accused wrongly, mpaka ndoa yako imevunjika, na unajua ni kwa maneno ya uongo. Wanasema oh, ulifika mahali ukakahanya, wewe si mwaminifu kwa ndoa, na si ukweli. Umefika mahali umefutwa kazi kwa mambo ya kweli. Umefika mahali ambapo umepoteza shamba kwa mambo ambayo si ya kweli, umepoteza fedha. Mungu ambaye alimtetea Daudi akapata kutetea. Maana Daudi alikuwa na amesema hata naye analia amepoteza familia yake, lakini wanafika mahali wanamuaccuse, wanamwekelea maneno. Umeshafika kanisani mpaka kuna mtu anakuaccuse, alikuwa kanisa, anakuaccuse mpaka unashindwa hii imetoka wapi? Wanasema mpaka mwenyewe unasikia kama news kwa sababu hujahusika, na wanasema ni wewe. Mungu akapate kuonekania. Naongea na mtu ambaye umekuwa accused wrongly. Kuna mambo yamesemwa dhidi yako, kuna mambo yamesemwa kukuhusu, kwa ndoa, kuhusu ndoa yako, aibu ndoa yako, uchumba wako, kuhusu kazi yako, kuhusu huduma, kuhusu. Kuna pastor ambaye mtu amekuja tu amejipanga, amejifanya ulikuwa unataka kumnajisi. Hivyo tu amesema hivyo. Labda ni pale unafanya kazi, mwalimu, kuna mtu amekuwa accused wrongly, kuna makosa, kuna barua umeandikiwa, na unajua kwamba hii barua kabisa I didn't deserve to get this kwa sababu sikufanya makosa. Mchungaji umefika mahali mtu amekuja pale anasema unafanya uchawi, mazingaumbwe, na wamepanga njama. Biblia inasema wanakusanyika ndio, lakini si kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya kupangia maovu. Na walipokusanyika ndio inaonekana kuwa imeiva, lakini Biblia inasema kwamba watapata mwanguko mkuu kwa sababu yako. Mungu anaenda kupigania, na zaidi kama vile alivyokuwa na Daudi, naomba kwamba apate kwa nawe akushindanie kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakupigania. Kwa hivyo kwako wewe ambaye ulikuwa unapigwa vita, umekuwa accused wrongly, umewekewa mashtaka, makosa ambayo hujakosa, Mungu akushindanie kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Naomba Mungu akuonekanie kwa kila jambo. Iwapo ungependa kusemezana nami, labda tuombe pamoja au tutiane moyo na kadhalika, nambari yangu unaweza nipata simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49, au vile vile pia tusemezane pale kwenye mtandao wetu. Iwapo usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe. Hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share your comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Na katika yote, wewe ambao umekuwa accused wrongly, Mungu wa Daudi aliyemuondolea mashtaka ambayo hayakuwa, akuondolee pia nawe, akuvindicate. May you be vindicated in Jesus name. Amen. Shalom, subscribe and bye bye.